Nani baba wa? Baba ang'o matimore? Baba ang'o matimore? Baba ang'o madhi mbele? Baba ang'o madhi mbele? Mayo! Mayo! Mayo ma! Mayo ma! Mayo babana! Mayo babana! Mayo babana! Mayo! Joy! Ajoi! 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 Ayo! Nakumbuka Raila babangu. Baba ametutoa mbali. Baba amepigania ugatuzi. Baba amenipeleka mbali. Sijui tutaanzia wapi.
Mbele ya Mungu.
Baba amepigania hii Kenya. Baba amepigania Kenya. Mungu matuone huruma, Mungu tuone huruma. Mungu tuone huruma.
Kweli kweli.
Sijui kama tutapata mwingine kama baba.
Kweli kweli.
Baba amepigania watu wote. Baba amekuwa mstari ya mbele kwa opposition, kwa opposition.
Mbele ya Mungu.
Nani atatutetea? Nani atatutetea? Opposition tu maisha, opposition tu maisha. Baba ametupigania. Oh! Joy! Joy! Joy!
Oi baba, oi baba, oi baba, oi baba.
Joy! Joy! Joy!
Maisha baba umetuacha.
Joy! Joy! Mayo! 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 Mayo ma! Mayo ma! Mayo ma! Mayo ma! Mayo! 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 Mayo ma! Mayo ma! Mayo babana! Mayo babana! Mayo babana! Onyir okuyu biro tienyeroa!
Baba umetukosea.
Okuyu biro nyeroa!
Ametukosea baba.
Okuyu biro nyeroa!
Ametukosea. Ametukosea.
Ang'o modhi mbele baba? Baba ang'o modhi mbele?
Ametudanganya.
Mungu matuonea!
Ametudanganya. Baba ametudanganya.
Mungu matuonea! Mungu matuonea!
Baba umetudanganya.
Mungu matuonea! Mungu matuonea!
Baba umetudanganya.
Mungu matuonea!
Baba ni mwongo.
Mungu matuonea!
Baba ni mwongo.
Mayo! Mayo! Mayo!
Baba kutuambia.
Mayo! Mayoida! Mayoida!
Baba kutuambia.
Mayoida! Mayo! Mayo ma! Mayo ma! Tumebaki yatima! Tumebaki yatima! Tumebaki yatima! Tumebaki yatima! Tumebaki yatima! Mayo! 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 Mayo!
Baba ametudanganya.
Mayo! Mayo!
Kwa majina zangu naitwa Mama Isa. Mimi ni Mtanzania lakini nimekuja Kenya, nimependa Kenya sana manake nilihifadhiwa na Kenya. Hata bwana aliyenioa nikazaa naye watoto, nimezaa naye Kenya. Sasa kitu ambapo nilikuwa nataka kusema ni kitu kimoja. Raila amekuwa baba yetu kwa muda mrefu sana. Mimi hata nikiwa mtoto kuanzia kiwango ya ule baba yake, ule baba sasa ndio marehemu Odinga, Raila Odinga Odinga. Yeye amekuja tu akija akiwa mtoto wa kwake. Lakini mimi namshukuru sana hata kama Mungu amemchukua, amchukue na hiyo sababu ambapo Mungu amemchukua nayo. Kitu ambapo nataka kusema ni kitu kimoja. Sisi tupo hapa kama wanawake, tuko hapa kama si wanawake. Mimi hapa nipo tu kazi ya mtaani, mtaani hatulipwi, hatufanyi chochote. Lakini baba alikuwa amesema kama Mwenyezi Mungu angemrudisha uhai tena, angetufanyia kile kitu ambapo alikuwa amesema, umeona? Lakini Mungu amrehemu pazuri na mweke pema peponi. Peponi ni pepo. Lakini tumesemaje? Hapa penye tunaenda pawe pazuri, pasikuwe pabaya jinsi watu wanavyoongea kutokuwa kubaya, kutokuwa kuzuri. Tunaomba uzuri na Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mimi naitwa Mama Isa Kivumbini
Na unakumbuka Raila amefanya nini hapa nchini Kenya?
number 1. Raila hapa mjini ametufanyia mambo ya maana sana. Mama ambapo naweza sema Raila amefanya si kupeana mahela. Raila anatembea kila mtaa akisemaje, hapa nataka jambo kama hili na hili lifanyike, hili na hili na hili lifanyike. Kama lifanyiki atakuja baadaye. After that wanaanza kubishana na wale wanabishana naye, lakini namshukuru ametufanyia mambo mengi ambapo siwezi sema, manake nikisema nitakuwa mbaya. Ajambo, Mungu ni mwema siku zote.
Mimi naitwa Wesa Mwangi Mama Kadidi, naishi Kivumbini Ward. Nikaona unaona baba, mimi amenifanyia mambo mingi sana yenye sitaelezea. Shida ni aje? Ocha mambo. Baba, uliza.
Baba amesema amesaidia nchini Kenya na nini yenye unakumbuka?
Baba kwanza ametupigia political, anasema mambo ya ukweli yenye akitaka kufanya mambo ya ukweli anapiga hiyo juu.
Ile story aje, sisi tunapenda baba, haki ya Mungu na Mungu amle mbali pema. Secondly, baba anatuteteaga kila mahali, kama ni chakula, kama ni yeye ilikuwa inaitwaje hiyo? Aya, hizo zote, alafu ile story aje ati chakula itoke ng'ambo itulete Kenya. Alafu na baba ni kila kitu kwetu. Na ngoja nikwambie aje, ngoja niambie Wakenya aje, si tuko na Wakenya hapa hivi? Hapa tuko kabila zote. Ukabila ilisha Kenya kwa sababu ya baba. Alikuja akatufaitia. Secondly,
Endelea, endelea.
nyamazeni.
Endelea tu wewe. Endelea.
Secondly, baba is my best friend. My best. Last nini kabla miaka 5 ijaisha pale tulikuwa pale Viki Suli. Nilikuwa kwa best campaigner wake. Baba is my best. Nimeboeka sana na baba kudai. Lakini make sure aje Mungu ameweka pahali pema mbinguni, tunampenda sana. Kweli kweli. But tuko sure kama amedai. Tumedanganywa 2 weeks ago ati baba tulikuwa tunamwombea tu Mungu every day akuwe poa. Lakini sasa tumesikia breaking news, tumeboeka sisi wa Kenya, tumeboeka ukweli. Sawa? Na mimi nasema aje, sisi wote ni wa Kenya, kusikuwa na vita, kusikuwa na kila kitu mbaya. Tupendane, baba ni wetu, bado tunamweka penye Mungu amesema aje arrest. Kweli kweli anatupenda, anapenda wajukuu. Kwanza mimi ni mtoto wake, alafu niko na wajukuu wote, tunapenda baba mbele ya Mungu. Venye Mungu amekubali, tunaitikia hiyo mwito, tusikuwe na kitu yoyote. Na nasikia vibaya. Baba, you are my best friend. You are my best friend. Hujaniangusha baba, hujaniangusha kweli kweli. Alafu nilikuwa na nani mdogo wangu mwenye alikuwa MC wangu ambaye anaitwa Suleiman. Suleiman, tunataka tumuweke. Ona, baba akuji, baba ashaenda, kutakuwa na baba mwingine Kadonyere.
Suleiman ni nani?
Suleiman Wangila, Kivumbini Ward. Tunataka kuwe nani MCA wetu. Mpaka mimi nikachange nini ID yangu nikaitwa aje ODM. Suleiman Wangila. Tunamtambua wa ODM na tuache ODM juu ya baba. Baba kama ameshadai, ona ODM itaendelea na Wangila. Wangila. Sawa, aitwa Suleiman Wangila, tumemng'ang'ania aje? Kweli kweli, lakini tukuwe na amani. Hata kama baba amedai tukuwe tu na amani, si ndio? Tumesikia ukweli vibaya. Ona, tumesikia vibaya kabisa. Tumesikia vibaya. Ama ni wangu Nyakusonga? Ona, tumesikia vibaya ama sijasikia vibaya? Tumeboeka. Hakuna mwenye anafurahia kifo. Na waseme aje ati mtu aliuliwa na mtu fulani. Sisi kifo ni ya Mungu. Hadi mimi ningedai mbele ya baba, lakini Mungu aliona aje baba ndio mfi. Lakini watu wafuate hiyo. Unaona watu wote wa ODM wafuate hiyo barabara ya baba. Hivi alikuwa ametoka hivi straight. Twende hivyo, twende na hiyo nini mtaratara mbele ya Mungu, na naambia Mungu aje asanti, lakini make sure aje baba kama alipema. Na mimi nikiweza pata hata fare, hata kama atazikwa kwenye atazikwa, mnilipie fare nyinyi watu wa Kenya mnilipieni fare.
Yes, my name's Alexander Chege, and I recall His Honorable Raila Amolo Odinga for many effects in the source of politics in Kenya, and also in leadership, in parliamentary, in geographical aspects, in different ministries that he worked for Kenya. He has worked well on the Ministry of Roads, sometimes agriculture. He has been big of assistance, especially in the management of the state control, and also interacting with the heads of the states. And on the other side, he has worked well in the opposition sides. Myself, Otam Raila Amolo Odinga, as a man who was noble, was sharp, upright, and his IQ was very smart. Looking on the side of geographic aspects, you find that Raila is as if he had the map of Kenya on his palms of hands, because there is no place he's not come, and there's no place here in Nakuru he would visit and not term each and every estate. Especially people here in Nakuru, We're in a sad moment because the man fought for us. For sure, Raila, to myself, I consider him that he was not a normal human being. He had some spirit of which was in him. And the spirit in him was very strong because to many sides, he has fought for the rights and the human rights of Kenya. And we are going to miss Raila Amolo Odinga very much because even the leaders of Kenya know that Raila was not a cheap to take. He was not cheap chicken and chips. Raila would stand on the right. On the other side, I would consider Raila that was a man who loved all the generations, would fight for all generations, starting from the old even to the young. And you find that to many rights, especially in health aspect, you'd find Raila would interact with the health and also fundraise to also making commodities of Kenya become cheap. I would recall him that he made even the gas in Kenya drop in the matters of economic aspect. On the other side, you find that also Raila fought on agricultural issues and matters of herbicides, fertilization, and would also fight for medications also in the health aspect. So Raila, we are going to miss him very much. He's a strong man in Kenya. And I'm sure for us to find a man in Kenya in the opposition side like Raila Amolo Odinga, it's going to take some decades because he was a man for sure. May he rest in peace. And we are going to miss him. Especially myself, I'm going to miss the man.